Katika siku za hivi karibuni kumesambaa video za watu wanaotembea kuning'inia na kulala kama mazombi ya ajabu ya kwenye sinema, hivyo kuibua mjadala mkali kwamba ni tukio la kweli au la kuigiza. Global TV imetafuta ukweli wa video hizo na kubaini kuwa zinatoka kwenye kile kinachojulikana ulimwenguni kama binadamu waliogeuka mazombi huko Philadelphia nchini Marekani. Philadelphia Zombies ni kundi la binadamu waliogeuka mazombi kutokana na uraibu wa matumizi ya kutupwa ya dawa za kulevya kiasi kwamba wameathirika kwa kiwango kisichoelezeka. Katika mtaa wa Kensington, pia ukijulikana kama Ground Zero, ndipo kitovu cha matumizi ya dawa za kulevya, ambapo ukikatiza utakutana na kundi kubwa la binadamu waliotoka kabisa kwenye mfumo wa maisha ya kibinadamu na sasa wanaishi kama mazombi au aina mpya ya viumbe ambao wanakadiriwa kuibuka baadaye kama janga la madawa ya kulevya halitadhibitiwa. Watu wamekuwa wakiwachukua video bila ubishi kwa sababu hawana nguvu hata ya kuua nzi, huku wengi wao wakiwa hawana nyumbani kwao, kwani hulala kwenye mahema na ndiyo maisha yao ya wakati wote. Kuibuka kwa Philadelphia Zombies kunatokana na uzalishaji, usambazaji na matumizi ya kupindukia madawa ya kulevya hasa kutoka Amerika ya Kusini, ikiwa ni matokeo ya matumizi makubwa ya heroin, fentanyl na cocaine maarufu kama jina la tranq. Matumizi makubwa ya dawa za kulevya yamewafanya binadamu hao kutoka kabisa kwenye mfumo wa kawaida wa maisha kutokana na madhara makubwa ya dawa za kulevya kwenye ubongo. Matokeo yake wamekuwa kama mazombi, yani hawana tena uwezo wa kufikiri au kujitambua. Wana uwezo wa kujichoma sindano za xylazine au kuvuta mchanganyiko wa fentanyl, cocaine na heroin. Mji wa Philadelphia unatabiriwa kuwa mwongo mmoja ujao utatambulika kama mji wa ajabu wa mazombi kama tatizo la kujichoma xylazine halitadhibitiwa. Langu jina ni Karen Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.